Nafikiria Watanzania yani ni kizungu tu, mko nyuma na maendeleo. Najua sasa tuko na maandamano, investors wanatoroka kwenyu. Kumbe akili pia saa ingine hamna Watanzania. Yaani imagine Mtanzania mzima anajua Kiswahili na Watanzania vile mnajua kupika, mko na wasichana wazuri, mnapiga mnamcompare HARMONIZE na RAYVANNY. RAYVANNY hana talent, niliwaambia. Nimeona Nice na Spice Diana. Diamond bado huku ametuchosha na mapiano dudu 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 dudu. Diamond anatuchosha na mapiano kila saa. Sasa ametoa mapiano, nafikiri ni ngoma za Kijaluo Wangla. Yaani Watanzania nini tena? Ama niseme nyinyi ni wasenge, maana neno la usenge limetoka kwenyu. Lakini sitaki kuwasema nyinyi wasenge. HARMONIZE akiendelea hivi atampita hata Diamond, atampita Mondi. Na ndio maana najaribu kuadvise wasanii wa Kenya. Ukisha hit Kenya, enda utafute collab nje. That is what HARMONIZE is doing. Na Khaligraph nimemwambia nataka amalize kujenga nyumba kama Sauti ya Ground. Nimempatia till the end of this year, nataka collab na Marekani ama Jamaica. Ni Watanzania nini inawasumbua? Mmekuwa watu wa kifedule nyinyi, mashebedu nyinyi Watanzania, mabladi ah. Mbona mnafikiria na ile shimo ya huko chini? Sitaki kusema wapi ah.
Wasanii wa Kenya, niliwakataza na niliwaambia kitu moja, mimi ndio sauti ya ground. Muache kuimba vitu zina trend. Shakahola came, you guys sang, oh Shakahola, Shakahola iko wapi? Mkaimba Mackenzie iko wapi? Sasa inaona wasanii wengine hata wana adabu. Mnaimba ati kitakuramba. Hiyo ni mziki gani? Yaani mnangojanga vitu zi trend ndo muimbe. Kama msanii unafaa kukaa chini, ukuwe creative, uandike ngoma from your own thoughts, imagination ama fantasies. I have a good example here. Huyu kijana RAYVANNY hana talent, lakini ana investingi kwa video zake, anajaribu kuandika ngoma, kukuwa creative.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii bwana, leo inahusiana na kitu ambacho kama ulivyosikia bwana, huyu si mwingine bali ni Mkenya ambaye anakwenda kwa jina la Sabato. Sabato ni moja kati ya watu ambao ni wanaharakati ya kimziki zaidi. So huyu jamaa bwana amekuwa akizungumza sana akiwa anawaweka sawa wasanii kutoka Kenya, lakini pia vile vile sasa hivi tunaona ameamua kuhamia mpaka upande wa Wabongo vile vile. Kama unavyoona bwana, amekuwa akiwasema pia Wabongo katika upande wa mziki na wasanii jinsi mambo wanavyofanya, lakini kitu ambacho tumenotice ni kwamba jamaa amekuwa akimkosoa zaidi RAYVANNY Vanny Boy akidai kwamba RAYVANNY bwana hana kipaji kabisa, na ameshangazwa sana kuona kwamba Watanzania wanamshindanisha RAYVANNY na HARMONIZE, kitu ambacho bwana kidogo kimekuwa ni cha ajabu kwa upande wake yeye. Ameona hivyo kwamba akidai kwamba RAYVANNY hana talent hata kidogo, yani ni mtu ambaye hana kipaji, kwa hiyo hapaswi kabisa kushindanishwa na HARMONIZE. Na sio kwamba ni Sabato peke yake ndiye amekuwa akimkandia RAYVANNY au akiwa anaweka wazi hilo swala. Ni Wakenya kadhaa. Kuna jamaa mwingine ambaye anafaa watu wanamuitaga Mwijaku wa Kenya, na yeye pia ameshawahi kuzungumza the same thing akiwa anadai kwamba RAYVANNY ni mtu ambaye hana talent. Sasa hii inatokana na jinsi ambavyo utoaji wa ngoma za RAYVANNY jinsi ulivyo. Kusema ule ukweli ni kwamba kwa muda mrefu sana sasa hivi RAYVANNY amekuwa akitoa ngoma ambazo zinaonekana kabisa kwamba ni amapiano, na kama unavyofahamu kwamba amapiano bwana ni nyimbo ambazo watu wengi sana ambao ni wadau wa muziki kindakindaki huwaga wanazichukulia ni ngoma fulani hivi ambazo ni rahisi sana kuzitengeneza. Yaani mtu yeyote yule anaweza akajump kwenye biti la amapiano na akaimba na vitu watu wakacheza, maisha yakaendelea. Lakini sio kwamba mtu ambaye tofauti kabisa na wasanii wengine ambao wanaimba nyimbo za tofauti tofauti kama vile Afrobeat au nyimbo za Bongo Flava. Bongo Flava kidogo inahitaji mtu uwe na uweledi, uwe na uwezo wa kuandika na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa ngoma za amapiano watu wengi sana wamekuwa wakizichukulia poa, na sio tu kwamba wanachukulia poa ngoma, lakini wanachukulia poa ngoma pamoja na wasanii ambao wanaimba mziki wa aina hiyo, yani mziki wa aina hiyo ya amapiano. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na huyu jamaa bwana ametokea kumsema kweli kweli RAYVANNY kuhusiana na kwamba anadai kwamba sio msanii ambaye yuko na kipaji. So huyu ndo Sabato kutoka Kenya. Lakini baada ya yeye kuzungumza hayo bwana, ni kwamba kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao, na hii pia imetokana na suala ambalo limejitokeza hivi karibuni. Ukiangalia ni kwamba RAYVANNY naye pia amekuwa akipata sana push kutoka kwa Diamond bwana, na sasa hivi amejitoa, lakini still tunaona kwamba bado ana ushirikiano mzuri tu na Diamond Platnumz na amekuwa akitoa ngoma mara kwa mara. So hicho ni kitu ambacho pia tumekinotice na watu wengi sana wamekuwa wakimkosoa sana RAYVANNY kwamba ni msanii wa, kama mwenyewe anavyosema kwamba ni msanii wa kishebedu, yani ni msanii ambaye hana talent kabisa. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa hapa nataka nicheki baadhi ya comment ambazo zimejitokeza hapa kwa watu ambao wamezungumzia issue ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni. So kuna mtu hapa anaitwa Juram Rocky amekuja amesema kwamba naona Wakenya mmepotea kwenye music industry, hamna content yoyote, mmeona muhamie Tanzania. Keep up bro, you are doing keep up what you are doing for the industry cause you are promoting our music. Huyu ni Mtanzania amesema kwamba Wakenya bwana wamepotea na wameamua waendelee sasa hivi, sasa wahamie Tanzania. Yani Wakenya wamepotea katika upande wa mziki wa kwenye industry ya mziki ya kwao, sasa wameamua waingie upande wa Tanzania. So huyu jamaa amesema kwamba endelea kufanya unachokifanya, una promote mziki wa Kitanzania. Kenya kazi mnaweza ukeza Kenya kazi mnayoweza ni maandamano, not even anything else cause English Tanzania is a language ya walevi. Umeona bwana, huyu jamaa ameandika hivyo kwamba Kenya hakuna chochote wanachoweza zaidi ya maandamano, kwa sababu Kiingereza wanachozungumza chenyewe ni lugha ya walevi huku Tanzania. Umeona bwana, huyu ni Mtanzania bwana, amekuja hapo. Huyu anaonekana ni Mtanzania na pia vile vile ni shabiki wa RAYVANNY. Kwa hiyo issue ya RAYVANNY kukandiwa, yeye hajapendezwa nayo hata kidogo. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Duvina Mbukuli amekuja ameandika kwamba bwana, kitu wewe hunipamba, huongeaga ukweli. Yes, Harmonize is now coming number one in the industry. Yani huyu amekuja kumsupport kitu ambacho huyu jamaa amekizungumza kwamba ameongea ukweli kwamba Harmonize anapoelekea atakuja kuwa namba moja kwenye industry. Na huyu Sabato kitu ambacho amekipenda zaidi au amekisifia sana kutoka kwa Harmonize ni suala la kwamba Harmonize bwana amekuwa akifanya kolabo na watu wa nje. Wanadai kwamba kama yeye Sabato huwaga anazungumzaga anasema kwamba kama msanii ameisha trend upande wa Afrika au West Africa au nchini kwao, kama vile wasanii wa Kikenya wakitrend Kenya wapige kolabo na Watanzania wa Uganda na nini, ili mradi tu wapate mashabiki wengine na kutanua zaidi wigo wa mziki wao. Umeona, baada hapo wapige kolabo kutoka Nigeria and then wapige nje ya Afrika. Hivyo ndivyo mziki unavyokuwa. So the same thing applies. Kwa hiyo alivyoangalia kwa upande wa Tanzania ameona kwamba Harmonize sasa hivi ameisha kuwa hot topic hapa Tanzania na pia vile vile hata Kenya pia ameshafanya kolabo na Wakenya na nini. Sasa ana hiki kitendo ambacho Harmonize sasa hivi amekuwa akikifanya, yani kutoa kolabo na wasanii kutoka Marekani, hicho ndo kitu ambacho Sabato yeye kimemvutia sana na talent ambayo yuko nayo Harmonize ndo kitu ambacho yeye Sabato amekuwa akikizungumzia akidai kwamba sasa hivi sasa Harmonize anapoelekea kwa hizi kolabo za nje anazozifanya atakuja kuwa msanii namba moja kutoka Tanzania. So hicho ndo kitu ambacho Sabato amekizungumza. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, waache ushebedu, Harmonize will be number one. Let's see. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, kumuongelea Diamond vibaya ni shughuli ya kishebedule. Anasema kwamba wacha ubladi, Diamond ni goti hapa Afrika. Umeona bwana. Okay, kwa mtu mwingine anasema wacha kusema kwamba hatuna akili fala wewe. Huyo hajapendezwa na issue ya kusema kwamba maana Sabato hapa amewakaripia kidogo wabongo na kusema kwamba wana akili, wanafanya vitu vya kibladi. Umeona bwana. So hivyo ndivyo issue ilivyo. Lakini pia vile vile yeah, so comment nyingine hapa kuna jamaa amesema kwamba bwana umetutusi ila umesema ukweli. Okay, huyu anakwenda kwa jina la DK the Mix ameandika hivyo kwamba of course jamaa amewatusi lakini ameongea ukweli. Kuna mtu mwingine anasema bwana kelele tu kaka uchoki. Kuna mtu mwingine anasema bwana hujui chochote, relax, kaa kimya. Yeah, so hizo ni comment za wadau mbalimbali Kutokana na maneno ambayo ameyazungumza Sabato, moja kati ya watu ambao ni tunaweza kusema kwamba ni kama mwanaharakati kule Kenya, amekuwa akiwaweka sawa kweli kweli, na nimepita kwenye page ya Sabato hapa, nimemfuatilia kwa muda kidogo, nimeona kwamba ni mtu ambaye amekuwa akizungumzia sana industry ya Kenya, lakini kwa malengo ya kuwaweka sawa ili industry yao pia ifike mbali, kwa sababu ukizungumzia industry za hapa Afrika Mashariki bwana, Tanzania inaongoza tena mbali kwa upande wa mziki. Kimziki bwana, Bongo iko mbele sana. So Wakenya wamekuwa wakijitahidi sana kupambania industry yao pia ya mziki wao kule gengetoni na nini zizidi kwenda mbele kama the way ambavyo Bongo Flava inavyofanya poa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kudhihirisha hilo naweza kueleza tu ukweli ni kwamba kama unabisha kwamba mziki wa Bongo uko mbele sana kwa upande wa Afrika Mashariki, hata ukiangalia show, kuna wasanii wengi sana wa Bongo wanaendaga kufanya show Kenya. Umeona eh? Wengi sana, sio Mbosso, sio Zuchu, sio Diamond, Alikiba, Harmonize na wengine kibao wanaendaga kufanya show Kenya. Je, kuna msanii gani Kenya anakuja? Ni wasanii wangapi wa Kenya wanaokuja kufanya show Tanzania? Kwamba hapo utakuwa umeelewa kabisa kwamba mziki wa Bongo uko mbele. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.